Alafu mkaambiwa msalimiane kidogo.
Mnyoshe miguu mtembee tembee
Wakati tunatarajia Kisugu mtarudi kupitisha chochote, tukakutana kwenye foleni ya chakula na kikao kimeshaisha.
ya chakula.
Naona unafurahia
Ndio maana unamuona Kisugu amechoka hapa Kisugu.
Juu kwa juu.
Kisugu.
Kikao kimeisha juu kwa juu.
Ongea na Watanzania wanakufuatilia live.
Au kuna breki baba mkwe, au kuna breki?
Hamjarudi maliwatoni. Kikao kimeisha.
Au mpe mapumziko?
Na Kisugu akicheka kuonesha kwamba haamini macho yake.
Hebu tuambie Kisugu, mapendekezo ya katiba yale ambayo yamesomwa vipi, yamepitishwa?
Nilikwambia
Mmekubali nyinyi kama wanachama wa Simba Sports Club? Miko Kisugu,
anatikisa kichwa kwamba wamekubaliana.
unachoka Miko Kisugu.
Ni kama umepata ugonjwa wa ghafla.
Ndugu, neno lako tu sisi basi kwa mkutano wa leo, namna ambavyo umeenda mpaka umemalizika, neno lako.
Tuanzie kwanza kwenye malengo yale ya Simba, yale mliosomewa malengo ya Simba ndio ilikuwa target yenu kuishia nafasi ya pili na kucheza fainali ambayo CEO wenu ameyasema. Tulikuwa tunaambiwa bwana wapo wanaompinga Mohamed Dewji, Mohamed Dewji Mo. Ukiangalia hapo leo tu kwenye ripoti ya mhasibu wenu ameweza kusema Mohamed Dewji ametoa bilioni 6
Na makofi mmepiga ya kutosha.
na makofi mmepiga, na nilikuwa nakutazama kwa uchache.
Hii ni kuashiria Mohamed Dewji anahitajika kuwepo bado Msimbazi.
Kitu gani ambacho unaweza kuambia wanaompinga?
Nashukuru sana wananchi.
Baba mkwe Miko Kisugu, wana Simba wenzako wanataka kusikie.
Bado neno basi, ongea kuhusu mchezo baadaye.
Baba mkwe Miko Kisugu, Baba mkwe,
Kizungumzia hata basi mchezo wa baadaye.
baba mkwe, njia ya kwenda kwenye ubwabwa ile pale, twende. Baba mkwe Miko Kisugu, kwa uchache watu wanataka kusikia neno lako. Kitu gani ambacho umejifunza kwenye mkutano mkuu wa wanasimba?
Bamko acha tu ashaisha.
Safi safi.